Cryonics, teknolojia ya kuhifadhi miili ya watu waliokufa kwa magonjwa ambayo kwa sasa hayatibiki, kwa matumaini ya kwamba ipo siku moja watafufuliwa pale tiba ya ugonjwa wao itakapopatikana. Utaalamu huu unahifadhi miili kwenye kiwango cha baridi kali yenye nyuzi joto 196 na zaidi. Kwa teknolojia ya sasa, uwezo wa kuamsha wafu hao bado haupo, lakini wataalamu wanaamini miaka ijayo kitu hicho kitawezekana. Teknolojia hii siyo mfumo wa matibabu ya kawaida yaliyozoeleka, lakini pia teknolojia hii inaamini kwamba kifo ni hatua fulani ya maisha mtu anayapitia kabla ya kufika mwisho wa maisha. Hivyo hii inaweza kuzuiliwa. Hatua za kuhifadhi mwili kwa ajili ya kufufua baadaye huanza ndani ya dakika chache baada ya moyo kusimama, kwa kuhifadhi kwenye baridi kali na kutumia kemikali ambao zinazuia mwili kutoharibiwa. Dr. James Bedford alikuwa binadamu wa kwanza kuhifadhiwa mwaka 1967 na mpaka mwaka 2014 miili 250 ilikuwa imehifadhiwa nchini Marekani, huku zaidi ya watu 1500 wakijiandikisha kuhifadhiwa siku wakifa pia. Watu wengi waliojiandikisha kwa ajili ya huduma hii wamedai kwamba hawakupenda kufa mapema. Wengine wanasema wanataka kuona dunia itakuweje baada ya miaka ijayo. Wengine ni wazee ambao wanasema walitamani kuishi zaidi, lakini umri umewatupa mkono, lakini wanaamini huenda miaka ijayo wanaweza kurudishwa kwenye ujana. Wengine wanaamini huenda siku moja dawa ya kuzuia kifo ikapatikana na wataishi milele duniani na wapendwa wao. Lakini wataalamu wa saikolojia wamesema kwamba kifo hakijawahi kuzoeleka tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia. Ile hali ya kujua kwamba iko siku mtu atakufa na kuoza na kupotea kabisa katika dunia imekuwa ikiwatesa wengi. Ndiyo maana wataalamu wamelazimika kufanya utafiti huu wa maisha mengine. Kitaalamu, wakati wa upasuaji wa moyo, ubongo wa binadamu unahifadhiwa kwenye joto la chini kama nyuzi joto 18 ili uweze kutoharibika na kuhifadhi kumbukumbu vizuri. Kwa kufanya hivi, mahitaji ya ubongo ya hewa ya oksijeni, sukari na shughuli zingine hupungua. Sasa kwenye cryonics, binadamu huwekwa kwenye baridi kali zaidi ya hii kiasi kwamba ubongo unasimama kabisa kufanya kazi na viungo vingine pia. Mtu anayehifadhiwa na miaka 15 baada ya miaka 100 au miaka 200 atakuwa na umri ule ule wa miaka 15, yani bado kijana. Cryonics inaamini kwamba mtu hajafa mpaka pale ubongo wake utakavyoharibika au kufa. Kitaalamu unaitwa brain dead. Lakini kama moyo wa mtu ukisimama na mkashindwa kumwamsha kwa teknolojia ya sasa na ubongo wake bado mzima, basi mtu huyo hajafa, ila yuko kwenye hatua ya kufa. Kwa sasa teknolojia hii ipo katika nchi mbalimbali zilizoendelea kama Marekani, Urusi, Kanada, Ufaransa na kadhalika. Mpaka mwaka 2014 gharama ya kuhifadhi mwili wa mtu mmoja ambaye anahitaji ilikuwa ni milioni 400 za Kitanzania kwa kipindi chote atakachohifadhiwa pamoja na gharama za kufufuliwa. Na mara nyingi gharama hizi hulipwa na bima ya afya ambayo ulikuwa unaitumia kipindi cha uhai wako. Baadhi ya nchi ambazo hazitoi huduma hii, kuna makampuni yanayotoa huduma ya kusafirisha mwili mpaka nchi inayokuhifadhi. Kwa mfano, mwaka 2016 binti wa miaka 14 nchini Uingereza alipelekwa Marekani kwa ajili ya huduma hii. Wataalamu wa cryonics wanaamini watu waliohifadhiwa watakuja kufufuliwa na teknolojia ya hali ya juu miaka 100 mpaka 500 ijayo kutokana na kukua kwa fani za bioengineering, nanotechnology na nanomedicine. Ufufuo unahitaji kurekebisha viungo vilivyoharibiwa kidogo na barafu, kukosa hewa ya oxygen kwa muda mrefu na sumu za teknolojia hii ya kuhifadhi. Lakini pia chanzo cha kifo cha muhusika itabidi itibiwe kabla ya mtu huyu kurudishwa katika uhai. Wataalamu wanaamini miaka ijayo huenda watu hawa wakafufuliwa kirahisi sana kuliko tunavyodhani, na watahifadhiwa miaka ijayo watapata bahati, kwani teknolojia ya kuwahifadhi itakuwa juu kuliko sasa hivi. Historia inasema kwamba mwaka 1962 mwalimu wa physics chuo kikuu cha Michigan kwa jina la Robert Ettinger aliandika kitabu alichokiita The Prospect of Immortality na kueleza kwamba kuwagandisha watu wanaokufa kwa barafu Ni njia rahisi ya kufikia teknolojia ya matibabu miaka ijayo. Mwalimu huyo aliongeza kwamba japokuwa ukigandishwa kwenye barafu ni kifo na hauwezi kuamka tena, lakini yeye alisema kinachoshindikana mwaka huu kinawezekana miaka kadhaa ijayo. Kama jinsi ukoma ulivyoitesa dunia miaka ya zamani, lakini hivi sasa siyo tatizo tena, basi mwalimu huyo aliamini kwamba pia kifo kinaweza kuwa tatizo sasa hivi, lakini baadaye kinaweza kikawa si tatizo tena. Lakini kumekuwa na mapokeo tofauti kwenye jamii mbalimbali duniani. Kumekuwa na upinzani mkubwa sana katika swala hili kutoka kwa watu wenye imani tofauti. Watu wanaoamini dini wamepinga sana hili, lakini pia wasioamini dini wameikubali kwa kiasi kikubwa. Lakini pia baadhi ya wataalamu wa afya bado hawaamini kama kazi hii itawezekana. Wewe unaamini nini? Mimi naitwa G Official,